Sisitiza sana maafisa usafirishaji wa Old Airport na jiji la Mbeya kufanya kazi kwa malengo, kufanya kazi kwa malengo. Hakuna aliyefanikiwa katika maisha bila kuwa na malengo, na ndio msingi wa ninyi kuanzisha ofisi. Malengo ya mtu binafsi yanaanzia nyumbani, wewe na familia yako, na yanaanzia chumbani, wewe na mke wako kama umeoa. Na mimi nasema mzee mkuu wa shule atatuongoza vizuri. Mimi katika kuwa yangu nimejiridhisha pasi na shaka kwamba ndugu yangu, kama hujaoa, labda kama hizo hela umelisi, kama hujaoa ukawa na mwanamke ndani ya nyumba, possibility ya kutoboa kwa maisha ni ndogo sana. Yaani na wewe uonekane sasa unatembea kiuchumi, lazima uwe na mwanamke ili muanze kupanga mipango nyumbani. Na Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Tafsiri yake ni nini? Kila mmoja kwa nafasi yake. Inawezekana hujaoa, maana unajua vijana tuna mambo mengi, tuna staili nyingi za kuoa. Kuna mwingine anaishi na mtoto wa mtu ndani ya nyumba zaidi ya miaka 2, hajapeleka mahari, inawezekana hata kwao hajaenda. Na washauri, kama unafanya hivyo, hebu nenda nyumbani kwao karipoti ili mpate baraka. Ndio maana unakwama mambo hayafanyi nini, mambo hayaendi. Lakini kama una mwenzako mnaishi pamoja, kaeni mezani, pangeni mipango ya familia yenu. Ni pamoja na kuandaa bajeti ya mwaka. Bajeti yetu ya mwaka ni nini? Tunatarajia kununua kiwanja. Huna hela, lakini Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Mwaka huu natarajia kununua kiwanja mimi na familia yangu. Haya, natarajia kumpeleka mtoto shule shilingi ngapi? Unaweka hapo. Tunatarajia labda kununua mbuzi shilingi ngapi? Unaweka hapo. Unakuja kwenye eneo la mapato. Mapato tutapata wapi? Mimi kwa siku kwenye bajaji yangu naingiza shilingi 20,000. Tutakula ngapi kwa siku? Tutaweka ngapi ili tuweze kutekeleza hii miradi yetu? Mipango inaanzia chumbani, inakuja sebuleni, mnakaa na watoto, mnawashirikisha. Lakini kila mwaka au kila mwezi lazima mfanye tathmini ya kile mlichokubaliana kukitekeleza kwenye familia. Mkifanya kazi kwa malengo, mtapiga hatua kiuchumi. Lakini msipofanya kazi kwa malengo, wapo ndugu zangu hapa, inawezekana leo amepata 20,000, siku hiyo hiyo hela imeisha yote. Asubuhi anaamka hata hela ya mafuta hana, huwezi kutoboa. Wapo watu ambao akishapata 30,000 leo nyumbani harudi, asubuhi amebebwa, ana hangover, anarudishwa nyumbani na machela, shida 20,000. Hivi Mungu kukupa riziki amekosea jamani? Amekosea? Kwa nini hatufanyi kazi kwa malengo? Pili, tufuate sheria. Amezungumza afande, amezungumza mkuu wa shule. Wapo watu huko barabarani, vijana wa mjini wanasema ni mshike mshike, kuovertake upande ni huu, yeye yuko upande huu. Unaona kabisa imebaki ncha kukosana na sehemu tena. Ndugu zangu, tusisahau kuishi, tusisahau kuishi. Lazima tufuate na tuzingatie sheria zetu za barabarani. Hakuna sababu ya kusimamiwa na askari. Jali afya yako. Taifa hili linakutegemea, sisi tunakutegemea sana, familia yako inakutegemea sana. Kuna mtu mmoja hapa siku moja ananiambia, wewe unaniona mimi ni mtu wa kawaida tu, naendesha bodaboda, naendesha bajaji, Mimi ndio Mo Dewji wa nyumbani kwetu. Wanajua mimi niko Mbeya mjini na bajaji, naendesha bajaji. Inawezekana kijiji kizima wanajua huko Mbeya mjini. Kama unaishi kule Busokelo alafu leo uko mjini hapa alafu unaendesha bajaji, unategemea kule Busokelo wanasemaje? Si wanasema tajiri yetu yuko Mbeya jiji kule, si ndio? Wewe ni muhimu sana kuliko mtu mwingine yoyote kwenye familia yako. Lazima mjilinde, lazima mfuate sheria. Msisubiri askari aje awaongoze barabarani. Tatu, kumtanguliza Mungu kwa kila unachokifanya. Tunapanga mipango, tuikabidhi kwa Mungu. Mimi hili nalisema si kwa sababu nataka majivuno, hapana. Na utaratibu ambao na mimi nilifundishwa na wazee wangu kama mkuu wa shule. Unakaa na familia yako, mnapanga mipango, alafu mnaikabidhi kwa Mungu. Na mimi nafanya tathmini kila mwezi wa 12, nakaa na familia yangu, tunafanya tathmini, alafu tunaandaa mipango ya mwaka unaoanza. Tunaangalia tulifeli wapi, tulikubaliana tununue gari, mbona tulishindwa? Kwa nini? Tunabeba lile tunalipeleka mbele, kama sio muhimu tunalikansel. Tunakabidhi kwanza, tunamshukuru Mungu kwa yale aliyotufanyia mwaka uliopita, lakini tunamtanguliza Mungu kwa yale tunayoyaomba kwa mwaka unaofuata. Ndugu zangu, tupo lakini tupo kwa ridhaa ya Mungu. Lazima kila tunalolifanya tumshirikishe Mungu. Nani ana uhakika baada ya lisali moja atakuwa? Nani? Nina uhakika wote tulioko hapa leo, yupo ambaye amepata simu iliyomshtua ya mtu ambaye aliwasiliana naye jana au juzi, amekufa. Alikuwa amepanga mipango yake vizuri kabisa. Kwa lazima kwa kila tunachokifanya tumtangulize Mungu. Tupange mipango lakini tuikabidhi kwa Mungu. Mnafanya vizuri sana kupambana na uhalifu. Amezungumza mwenyekiti hapa, naomba nitumie nafasi kuwapongeza sana. Tuendelee kuiunga mkono serikali kupambana na uhalifu. Tuendelee kuiunga mkono serikali yetu ya awamu ya sita kupambana na ukatili wa kijinsia katika maeneo yetu. Nyie maafisa usafirishaji mnapita maeneo mengi, mnakutana na mengi. Mnapoona kuna baadhi ya wenzetu wanaamua kuvuruga utulivu tulio nao, kufanya vitendo vya ukatili kwa watoto, kina mama, kina baba, ripotini kwenye vyombo vya sheria, na sisi serikali tutachukua hatua kali haraka iwezekanavyo. Tuna uchaguzi mwaka huu, amezungumza mwenyekiti. Nitoe rai kwenu, tarehe 29 kila mmoja aihamasishe familia yake, jamii yake inayozunguka, twende tukapige kura, twende tukapige kura, twende tukatiki. Na hakuna sababu nyingine mwenyekiti, kwa haya Daktari Samia Suluhu Hassan aliyoyafanya, nina uhakika wa 100% maafisa usafirishaji wote watatiki kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake.